Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni DiamondPlatnumz anathibitisha kwamba yeye ni international artist na uwezo wake kikazi unavuka mipaka ya Tanzania. Anakwambia kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, wale wote ambao wamekuwa wakitoa nyimbo zao basi wajifunze kwenye hii post ambayo ameweza kuiposti. Na kikubwa zaidi, kuna baadhi ya watu ambao wamekuja wakasema hili ni bonge la dongo ambalo linapelekwa straight kwa Harmonize, lakini mimi niko tayari kukujuza ni kwa nini watu wamesema hivyo, lakini pia kwa nini DiamondPlatnumz ameweza kuongea hivyo. Na hii ndio video ambayo ameweza kuiposti kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Ukipata nafasi pia Mwana Has Bilioni utaitazama vyema zaidi kwenye hii video. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, naomba niwakaribishe wageni wote. Karibuni sana HBTV. Hakikisheni mmesubscribe, mmebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke wote kwenye kile ambacho DiamondPlatnumz ameweza kukizungumza like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ambayo umepata nafasi ya kuweza kuitazama na kusikiliza kidogo kwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Ni video pia ambayo imeweza kupostiwa na DiamondPlatnumz kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na kwa DiamondPlatnumz mara baada ya kuweza kuipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, hakuweza kuishia pale, alienda mbele zaidi, alienda extra miles, alipiga another step, step nyingine mbele zaidi. Na mara baada ya kuweza kufanya hivyo, akawaambia watu ujumbe huu hapa, akasema hivi: jamani, mnapoimbaga hivi vinyimbo basi walao jitahidini na wenyewe ziwafikie. Jamani, mnapoimbaga hivi vinyimbo basi walao jitahidini na wenyewe ziwafikie. Sasa huu ujumbe ni moja kati ya jumbe ambazo zimetafasiriwa na wadau mbalimbali kwa aina tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kusema kwamba lilikuwa ni dongo straight kwa wasanii wengine ambao wamekuwa wakiimba mziki lakini wakimsema vibaya zaidi. Kwa mfano, nimejitahidi kuweza kusoma pia baadhi ya comment. Kwa mfano, Airpod anasema hivi: Konde baba, hili ni la kwako. It's Junior akasema kumbe hazifikagi zao eh? Lakini pia kuna mtu mwingine akaja akasema hivi: jamani DiamondPlatnumz, mbona tumeshakuelewa ulichokimaanisha, mbona kimeshafika. Unaweza kuona pia hata mashabiki wanajitokeza na kuweza kuzungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo DiamondPlatnumz ameweza kuvifanya ni huu ujumbe kuweza kupelekwa kwa baadhi ya wadau ambao yeye anaamini ya kwamba nyimbo zao huwa hazitoki na hazifiki mbali, na wengine wameenda mbali zaidi na kusema ulikuwa ni moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa umetumwa straight kabisa kwa watu ambao ni wa upande wa pili. Na kwa sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wanafanya muziki, kuna recording label nyingi sana ambazo zinafanya vizuri, lakini miongoni mwa recording label ambazo zina nguvu zaidi huwa ni Kings Music, inatajwa hivyo, lakini pia ni Konde, wanasema Konde Gang zaidi hivyo, lakini kuna WCB pia ambayo ndo recording label ambayo pia yeye anatokea DiamondPlatnumz. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza. Kwa upande wangu mimi nimepata airtime ya kuweza kutembelea zaidi comment za watu, lakini pia Mwana Has Bilioni, ukiachana na hilo ni kwamba kumekuwa na mambo mengine mengi makubwa ambayo yamekuwa yakijitokeza. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa social media platforms, nina uhakika watakuwa wameona pia namna ambavyo muziki wa DiamondPlatnumz umeweza kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza kutokea nchini Marekani wakawa wana dance, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao wameweza kujitokeza kutokea nje ya Marekani Pia kudance. Tumeona pia DiamondPlatnumz amekuwa akishare na sisi baadhi ya clip ambazo zinaonyesha watu kutokea nchi za ughaibuni wakiwa wanacheza huo wimbo, na ni miongoni mwa wimbo ambao kwa sasa hivi DiamondPlatnumz ameweza kuachia na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimejitokeza na kuweza kusikilizwa kwa ukubwa zaidi. By the way, ni wimbo wa pili kwa sasa hivi ambao DiamondPlatnumz ameutoa kwa mwaka 2021. Wimbo wa kwanza unaenda kwa jina la Kamata, uliweza kutoka video yake ikaingia trending nafasi ya kwanza ikakaa sana, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo pia zimeweza kusikilizwa na zinaendelea pia kusikilizwa kwa nchini Tanzania. Lakini pia ukiachana na nyimbo hiyo, kuna mambo mengine pia ambayo amekuwa akijitokeza na amekuwa akifanya fresh kabisa, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kusikilizwa. Mwana HAS_BILLION pia nimepata nafasi ya kuweza kutazama huu wimbo ni kwa namna gani ambavyo inafanya vizuri. Of course kwenye upande wa audio nadhani huenda DiamondPlatnumz akawa amefikia baadhi ya malengo ambayo alikuwa ameshapanga kwa upande wake yeye, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba wimbo umekuwa ni viral, tayari umesha trend kwenye baadhi ya nchi ambazo ziko nje na mbali ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo tayari zimeshatazamwa zaidi ya mara milioni 1, sababu mpaka sasa hivi ina watazamaji zaidi ya milioni 1,600,000 ambao wamefanikiwa kuweza kuitazama. So ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi. Lakini pia mwana HAS_BILLION, una lipi la kuongea kwa kile ambacho DiamondPlatnumz ameweza kukizungumza hapa, ya kwamba jamani mnapotoa hivyo vinyimbo vyenu jitahidini basi ziwafikie na watu hawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.